Kuna msemo unasema mapenzi bila pesa ni sawa na kumpigia mbuzi mziki ili acheze, au ni sawasawa na kumpigia mbuzi gitaa. Lakini pia wengine wanasema mapenzi sio pesa, ila kama pesa inakosekana mapenzi yanapungua. Ni misemo ambayo watu wengi sana wanaitumia, na kumekuwa na uhusiano kati ya mapenzi na pesa. Wengine wanakuwa katika mahusiano kwa lengo tu la kupata pesa kwa watu wao, na tunaona sasa hivi ndio maisha jinsi ambavyo yalivyo. Zamani kidogo ilikuwa tofauti, lakini miaka sasa hivi tunaona pesa imekuwa na nafasi kubwa sana kwenye mahusiano ya watu wengi sana. Ukipitia mitandaoni huko kumekuwa na issue nyingi sana za wadada mjini kuishi kwa kutegemea pesa za watu wao, lakini pia hata wanaume pia tumeshuhudia na wao wakitegemea pesa za wanawake wao. Kwa hiyo sio issue ngeni sana kwa miaka ya sasa hivi. Sasa issue imekuwa kubwa sana tena baada ya MaxRioba. Tunamfahamu jamaa anafanya vitu vingi sana, ni mshauri wa watu mbalimbali, hasa pia wadada kwenye mahusiano. Amekuwa na uwezo huo wa kushauri watu mbalimbali, lakini pia tunamuona kwenye tamthilia ile ya Karma, yuko na kina Wema Sepetu mule, anafanya vizuri vile vile, lakini pia yuko na tamthilia yake inaitwa Women. Sasa alikuwa anahojiwa kupitia Plus TV, na katika mazungumzo yake alizungumza hivi.
Hii naomba niliseme, litakusaidia wewe na wasichana wengine.
Mhm.
Hakuna kitu wanaume wanachukia kama kuombwa hela, especially kama ni mahusiano very casual.
Kabisa ese.
Yaani ukishaniomba hela, futilia mbali, sina shida na wewe, na kublock, sitaki hata kusikia.
Nilikuwa nashindwa tu kusema.
What do you mean kwamba sipaswi kumuomba boyfriend hela?
Saidia sana.
Sijasema boyfriend.
Mm.
Na hata boyfriend, ngoja nikwambie kitu.
Ah, sasa hapo Max kuna kamba unaivuta mahali eh?
Subiri basi, subiri,
Ambako tukisema watu tuivute.
No. Ngoja nikwambie kitu. Naongea uhalisia.
Ngoja niseme ukweli.
Sasa wanawake wengi hawapendi kusikia
Mm?
Ngoja niseme ukweli.
hicho.
Mhm.
Nisikilize. Unajua mwanaume anayempa mwanamke fedha bila kuomba, anampa nyingi zaidi ya mwanamke anayeomba.
Yeah.
Yeah, exactly.
Did you know that?
Mm.
Yani mimi I have a girlfriend. I always surprise her. 500, 200, lakini sio kwamba unampa mpa. Najua kabisa, okay, sijampa mchumba wangu pesa kwa muda, I need to give her some money. Hajawahi kuniomba fedha. And I give her a lot. Sio, unanielewa?
Inawezekana kuliko na kiwango anachokuwa anakihitaji kwa wakati.
Lakini hii habari ya kuwa mimi nimekutana na wewe jana club usiku, tumeenda nyumbani kwangu, tumemaliza biashara yetu. Kesho asubuhi, actually tumetoka saa 9, ni leo. Umeondoka nyumbani kwangu saa 1 asubuhi. Inafika saa 7 mchana unaanza mai upo. Sasa leo tunakula nini? Sio, unanielewa?
Yes.
And then ukinyamaza unasikia, oh, alafu sikia nilikuwa nataka kwenda Kariakoo. Si uende, mimi siendi Kariakoo. Wewe ndio unataka kwenda Kariakoo, inanihusu nini mimi?
Ah.
And so haya mambo na inakatisha tamaa. Hata ungekuwa mzuri kiasi gani kwa mwanaume, ukishaanza kuonyesha wewe unataka ulipwe au unataka fedha, tayari mtu anafikiria hii ni biashara na sina haja ya kuwa kwenye hii biashara, kwa sababu wako wanawake wengi if I want.
Mm.
Sasa hayo ni mazungumzo ambayo aliyazungumza kupitia Plus TV, na akizungumza kuhusu wadada kuomba fedha kwa wapenzi wao. Umemsikiliza hapo akizungumza kwa uzuri kabisa. Sasa baada tu ya hii video kuanza kusambaa mitandaoni, kumekuwa na maoni mengi sana. Wadada wengi wamekuja wakimshambulia sana MaxRioba kwa kile ambacho amekizungumza. Wengine wanasema kwamba hana hela, ni bahili, hapendi kutoa fedha kwa mpenzi wake, na wanaume wamelikubali ile ambalo amelizungumza Max, lakini kwa upande wa wadada imekuwa ni kipengele. Wengi sana wamemshambulia sana kwa asilimia kubwa. Sasa yeye ambacho amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: nimefurahishwa sana na comments za wadada wengi sana kuhusu kuomba wanaume au mabwana zao fedha. Wasichana wengi wamechukizwa sana na kauli yangu. Hii inaonyesha dhahiri vile ambavyo safari ya ukombozi wa mwanamke bado ni ndefu sana. Yaani asilimia kubwa ya wasichana hawawezi kuishi bila kupewa fedha na wanaume. Anauliza, yaani asipokupa fedha hakuna mapenzi kweli? Anauliza tena akasema, mmeamua kuhalalisha biashara ya mapenzi kuwa chanzo cha kujipatia fedha kwa mahitaji yenu. This is very bad. Baadhi ya wanawake hawataki kutafuta kuwa na vyanzo vingine vya fedha zaidi ya kupewa na bwana zao au wanaume. Halafu wengi wanasema mbona nyie mnaomba game? Kwani uliwahi kuona wapi game inachezwa na timu moja?
Na kwenye game kwani hamfurahii na kuridhika? Hii mipira ya kulipwa haina maana kwenu na kwetu pia. Mwanamke usipoinuka na kuanza kufikiria kutafuta pesa zako utanunuliwa sana. Alafu dada zangu, angalieni hiyo clip vizuri, ieleweni, maana humo pia nimesema kwamba kumpa mtu fedha unampa tu bila masharti. Tatizo linakuja pale inapokuwa biashara. Yaani to the point, mapenzi hayafurahishi kama pesa zinavyofurahisha. Kwa hiyo hii ameiandika baada tu ya kuona wanawake wengi wanamshambulia kwa kile ambacho amekizungumza juu ya kuwapa fedha wanawake, na akaona basi azungumze kuandika ujumbe wake huu kuweka sawa, kwa sababu pengine anaona kabisa wengi labda hawakuelewa na kile ambacho amekizungumza kupitia Plus TV. Sasa niko na mwanangu hapa ambaye naona ye of course kwa upande wake ni miongoni mwa watu ambao wanatoa sana, yani kwenye swala la kutoa waga ajiulizage mara mbili. Umeona yeye ni mtu wa kutoa. Sasa na ningependa amemsikia bwana Max hapa akizungumza. So labda ndugu yangu wewe hili kwako limekaaje bwana eh? Maana wewe kutoa kwako ni kawaida.
Mimi natoa nampa nani? Anyway, nadhani watu wengi wameitafsiri vibaya sana kauli ya MaxRioba kwa sababu alichokiongea Max ni kitu kizuri sana na ni positive kwa sababu imekuwa inakera sana, unajua kuona kwamba kuna wanawake wapo wa hivyo. Yaani mmejuana leo, kesho ikifika kodi ya nyumba imeisha, baba anaumwa, sijui nani, matatizo lukuki. Unaelewa? Yaani mtu haoni hata haya, atakwambia mimi na shida hata na 500,000. Yaani mmejuana leo, kesho anakuomba 500,000. Imagine ni mwanaume gani kwa maisha yetu ya Kitanzania? Unajua maisha yalivyo. Leo hii unaamka kesho unamwambia unaomba 500,000, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza utakuwa na mwenyewe ni gold digger, ama ni mtu ambaye unatafuta pesa tu, sio mapenzi wala nini, au sio? Kwa sababu huko nyuma nani alikuwa anakulipia kodi? Kwa mfano, before ya kuingia kwenye mahusiano na mwanaume, huko nyuma nani ambaye alikuwa anakulipia kodi? So alichokisema Max hapa ni kitu kizuri sana kwamba sio vizuri kuombaomba hela, ila mwanaume anajisikia fahari sana pale ambapo yeye mwenyewe anatoa kwa hiari yake. Unanipata vizuri kwamba okay, mpenzi wangu sijampa hela muda mrefu, ngoja basi nimpe leo kiasi hiki. Na ni kweli kabisa alichokiongea Max, yani kwamba mwanaume anapotoa hela kwa hiari yake anatoa nyingi zaidi kuliko vile ambavyo ameombwa, sijui sababu nyingi. Na ukifuatilia kiukweli, wadada wengi ambao wanaomba hela sababu zao waga ni za uongo, tuseme tu ukweli. Mwingine atakwambia kodi ya nyumba imeisha, kumbe hata sio kweli, maskini sijui anataka kufanya nini. Kila wiki anataka sijui baada ya siku tatu akasuke. Imagine. So maisha nadhani pengine mwenye uwezo wa kuyamudu kwa life yetu ya hapa Tanzania ni watu wachache sana, ambao pengine labda watu kama akina Mo Dewji ambao wenye hela nyingi na nini. Sasa kuna akina Mo Dewji wangapi Tanzania? Unanipata vizuri? Na hata huyo Mo mwenyewe mbali na kama ni tajiri, sidhani kama anaweza kuwa anatoa hela hivyo kirahisi rahisi, kwa sababu hajaipata kirahisi pia, au sio? Kwa hiyo sijui wakina dada wamepanic nini, lakini kiukweli mimi namsupport Max alichokiongea kwamba sio vizuri sana kugeuza mapenzi kuwa biashara. Ndio kitu ambacho anakisema hapa, kwa sababu imekuwa ndio hivyo. Wadada wengi sana unakutana nao, mimi nimekuwa nakutana na hizo kesi nyingi sana, rafiki zangu wengi of course nakutana nao, wananisimulia mtu nimejuana naye leo, kesho tu tayari matatizo lukuki yote unarundikiwa. Kwanza kesho anaumwa, kesho hiyo anaumwa, nataka kwenda hospitali nikapime, sijui sijisikii vizuri. Sawa, utajikakamua, maskini Mungu utamtumia hata hela shilingi ngapi? Unaona, ukifuatilia hospitali haijaenda, sio kwamba anaumwa, basi tu anataka apate zile hela. Yani wengi wamekuwa wana hiyo imani kwamba akiingia kwenye mahusiano akutumie vizuri, yani hana uhakika kama utaendelea kuwa naye. Sasa hawajui kama wanazidi kuharibu zaidi, mwanaume mwisho wa siku anakimbia na vitu vingine. Ndio maana wamekuwa wanaona kama wanaume wengi kama hawajatulia, wana cheat na nini. So mwanaume huyu anakuja kupata mwanamke mwingine ambaye yeye ni muelewa, sio mtu wa hayo mambo kuombaomba sana hela na vitu vingine. Unafikiri ataendelea tena kuwa na wewe? Hawezi. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kwa hicho ambacho Max amekiongea.
Kwa hiyo wewe kama ukipata mwanamke leo, kesho akikupiga bomu anaachwa. Yaani hiyo iko wazi.
Inategemeana, yani kuna yale matatizo ambayo kweli unaona limetokea. Mfano, tumekutana leo labda ikatokea pap kapata shida ambayo kweli inaonekana, either amepata tatizo, ameugua ghafla na nini, kweli kibinadamu. Lakini haiwezekani tumejuana leo, kesho unaanza kuniambia matatizo lukuki. So ina maana wewe ulikuwa unasubiri tu Mwanaume yote ajichanganye, ingie kwenye ulimwengu wako, umbebeshe. Of course na sisi wenyewe tuna matatizo, sio kama mwanaume hana matatizo. Ana familia, ana vitu kibao ambavyo anatakiwa aviangalie na nini. So wewe tena unapokuja unahamisha, man, it's crazy yani. Sijui, lakini naona ni kitu ambacho kwa kweli sio sawa.
Daise, noma sana. Sasa nimeona bwana Max hapa ametumia ujumbe na dada mmoja anamwambia, Mark, hivi kweli una akili wewe? Umeniuzi sana na ujinga wako jana. Mtu wangu ninyima hela sababu ya video yako ya kijinga. Naomba utuache we kaka. Kama ni uchoyo ni wako peke yako. Tuachie wanaume wetu watupe hela, tumeshazoea. Usijidai kuwafungua macho na upumbavu wako. Sikupendi we kaka walai, na kuchukia hadi kufa kwangu. Pumbavu wewe. Umeona wadada wakasirika hapo.
Sasa huyo ni mtu ambaye amegeuza mapenzi kuwa biashara, yani amegeuza mapenzi kama ni sehemu yake ya kazi, na ndio maana akakasirika. Imagine, na inaonekana ni muombaji sana wa hela, mpaka huyo mpenzi wake kuona sio video ya Maxi, kakatisha service, kakatisha huduma. Inaonekana ni mtu ambaye anaomba sana hela. So sidhani kama ana haja ya kuendelea kumchukia Max, kwa sababu Max nimeona wanaume wengi wanampongeza kwamba amekuwa ni mtetezi, msemaji wa wanaume. Of course ni kitu ambacho kwa kweli sio kizuri sana.
Basi bwana, mimi tuwaachie nyinyi wana SNS na washikaji, wanaume, lakini pia wadada, mna maoni gani katika ile ambalo pengine tumezungumza hapa? Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi.